Mmoja ni wa uzalishaji, mwingine ni wa biashara. Kila tathmini ninayofanya inaniambia kwamba tutengeneze mkakati wa kutengeneza soko kuu la mazao ndani ya Gairo. Pale kwenye maeneo pale Shabibi, kwenye kona yako ya Chekwale pale Ngiloli, sijui pale pameandikwa nini. Tunataka tutafute sehemu ambayo kuna masoko mahususi, kuna bidhaa mahususi ambazo Gairo mna nguvu nazo. Gairo mna nguvu kubwa sana mkipenda ya viazi vitamu. Mna nguvu kubwa sana ya maharage. Sasa nikwambieni, mwaka jana zao la maharage limeingizia halmashauri ya Kilosa kutoka milioni 70 walikuwa wanapata halmashauri, wamepata milioni 200 mwaka jana. Na mwaka huu halmashauri ya Kilosa itapata zaidi ya milioni 300, inatokana na maharage tu. Yaani zao moja la maharage linawapa Kilosa milioni 300, na maharage yenyewe yanalimwa huko juu. Na nikwambieni sasa, naambiwa, wataalamu wananiambia kwamba uwezo wa kuzalisha maharage wa Gairo ni mkubwa kuliko wa Kilosa. Ndio maana ninakwenda Nongwe huko, naenda kuongea nao. Sasa tukasema watu wote watafuata maharage Nongwe sio rahisi, lakini tukiwatengenezea soko kubwa, anayetoka Dodoma, anayetoka Dar es Salaam, anayetoka wapi, aje Gairo achukue maharage, inawezekana. Kweli si kweli? Sasa mapato ya Gairo peke yake, mapato ya ndani ya Gairo ni shilingi ngapi? Milioni 800. Ina maana kwa watu wa Kilosa wao robo ya mapato yenu yote yenyewe wanapata kwa maharage. Tuamke. Nataka tufanye zao la maharage kuwa miongoni mwa mazao makuu. Tunahimizwa kwenye mambo ya lishe, tule viazi vitamu. Viazi vitamu kwa sehemu kubwa Gairo inakubali, Kilosa inakubali. Watu wasije Kilosa kuchukua viazi vitamu kwenye mafungu ya kina mama pale Ngiloli, waje kwa mkakati kabisa maalum wa kusema kwamba viazi vitamu vinaandaliwa kwenye utaratibu wa mashine. Tuwape wakina mama mashine za SIDO ili watengeneze viazi vitamu ambavyo vinavyotengenezwa pale haviozi, vinakaa mwaka mzima na vinaweza kusagwa, vinaweza kuliwa. Sasa kwa nini mimi nakasirika? Kwa sababu vitu hivi Nane Nane pale Morogoro naviona vinafanywa na watu wa Morogoro. Hakuna mtu anatupa kiazi kitamu. Kinakatwa vitamu, vinakaa vipande, vinakaushwa, vinatengenezwa, vinawekwa kwenye magunia, mkulima anaviuza kwa wakati wake. Hapa nimekuta viazi vitamu vinaoza, vinaharibika, havifiki sokoni. Lakini nyinyi ndio wazalishaji wakuu wa hivyo viazi vitamu na Kilosa. Sasa kwa hiyo nataka tufanye mkakati wa makusudi, Rosalia ukakae na wenzako huko, tuangalie, tuongee na serikali kuu, tupate soko. Na namuomba sana rafiki yangu Mheshimiwa Shabibi katika hili. Tutakuwa na masoko matatu katika barabara yetu hii. La kwanza mifugo Mkongeni, la pili mazao maalumu Gairo, la tatu nenda Kibaigwa kanunue mahindi. Na kama tutazalisha mahindi vile tunavyotaka kubadilisha kwa tija yetu, mahindi hayo yanaweza kauzwa hapa hapa badala ya kwenda Kibaigwa.
Lakini wewe binafsi kwa uongozi wako ambao umekuwa ukiutoa katika mkoa wetu wa Morogoro, lakini pia kwa maelekezo yako mahususi ambayo umekuwa ukiyatoa kwetu sisi wasaidizi wako katika ngazi ya wilaya kuhakikisha kwanza tunasimamia miradi, lakini tunasimamia zile ajenda zote za kimkakati ambazo zinagusa maisha ya wananchi. Lakini kwa umahususi wake wa shughuli ya kilimo, wewe binafsi ni mpenzi sana wa kilimo.
Katika sekta ambazo umekuwa ukizipa kipaumbele katika mkoa wetu wa Morogoro, sekta ya kilimo umekuwa ukiipa kipaumbele namba moja, kwa sababu unatambua mkoa ambao unauongoza ni mkoa wa kilimo na ni miongoni mwa mikoa mikubwa ambayo inafanya uzalishaji wa mazao ya chakula na mazao ya biashara. Na umetuelekeza sisi wakuu wa wilaya kuhakikisha kwamba kwa kushirikiana na vyombo vyetu vilivyoko chini yetu katika ngazi ya wilaya pamoja na halmashauri kuweka mikakati madhubuti ili kuweza kusukuma ajenda ya kilimo katika wilaya yetu, kwa sababu kama ambavyo tumezungumza kwamba tumefanya kazi kubwa katika maisha ya wananchi. Sasa tunaweza tukaboresha huduma za kijamii ikiwemo elimu, huduma za afya, tunaweza tukaboresha miundombinu ya barabara, tunaweza tukaboresha kwenye sekta ya umeme, lakini mwisho wa siku tunahitaji kuweza kubadilisha maisha ya wananchi. Mwananchi mmoja mmoja lazima awe na uwezo wa kupata kipato anachoweza kukitumia kuweza kubadilisha maisha yake, kugharamia gharama za elimu, kugharamia gharama za bima ya afya, kuweza kujenga nyumba bora na kuweza kuishi maisha bora. Sasa haya ili yaweze kupatikana, manake ni lazima tuwekeze kwenye sekta ambazo zinagusa maisha ya wananchi waliokuwa wengi, na sekta hiyo ni sekta ya kilimo. Na ndio maana Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza vya kutosha kwenye sekta ya kilimo. Wakati anaingia madarakani, takumbuka kwamba sekta ya kilimo bajeti yake ilikuwa kama bilioni 264, lakini sasa tunazungumzia bajeti kwenye sekta ya kilimo karibia bilioni 970. Kadhalika kwenye sekta ya mifugo alikuta bilioni kama 64 hivi, lakini mpaka sasa hivi tunazungumzia bilioni karibia 270 katika sekta ya mifugo.
Tarafa nzima. Kwa hiyo pamoja na kuwa na milima, lakini mimi na DC ndani ya wiki nzima hii tulikuwa tunaangalia namna ya kuhamasisha wananchi na kutafuta mbegu ya parachichi, kwa sababu kule parachichi zinakubali, vanila inakubali, kahawa inakubali, kila kitu kinakubali. Na sasa hivi unaona maharage yote wanayekula Dodoma, wanayekula Morogoro, yote haya yanatoka huko huko. Kwa hiyo ukija siku ya Jumamosi utakuta mpaka magereza wenyewe wanakuja kununua pale na lori lao pale Rubeho kwenye mnada ule wa maharage. Kwa hiyo nimpongeze DC kwa kubuni vitu vya tofauti. Na mimi mwanzo nilishaanza hapa Gairo. Sasa hivi katika mkoa wa Morogoro au katika Tanzania, sidhani kama kuna sehemu ambayo inatoa mboga za Chinese kama Gairo. Kila siku moja tunasafirisha zaidi ya semitela 3, 4 mpaka 5. Lakini tunawasapoti. Kwa mimi peke yangu nimeshagawa tayari mashine za kumwagilia zaidi ya 120. Na hivi wiki ijayo nitagawa tena zingine kama 30 huko vijijini. Tumeanzia Chogoali, Kilama, Masimbani, Iyogwe, sehemu zote tunagawa. Hata hapa Gairo tuliwapa vile vijiwe vijiwe, wengine wale Gairo.